Basi
Kwa yule ndama bana alikuwa na utofauti mkubwa.
yule ndama alikuwa na utofauti, yani ana utamu, nimevuta hisia ambazo sio za kawaida, yani sio ndama tena, yani sio mapenzi na ng'ombe tena.
Mm.
Yani nimemtembezea moto,
Akakupiga mpaka mateke.
kapiga mpaka mateke. Sasa ikabidi sina jinsi, sasa alipiga hiyo teke, bado sasa ule mnara bado unaendelea kusoma mpaka babu tena akaja kunigusisha kile kifimbo chake.
Mm. Ina maana ile kile kifimbo maana yake asingekugusisha, maana yake ngopo ilikuwa zoezi endelevu, wewe ni kusimamisha tu.
Yani sijui sasa zoezi mpaka mwisho ilikuwaje.
Mm.
Basi babu mpaka akanigusa, sema hapo sasa uko vizuri, mali yako msubirie mgeni wako kesho, jiandae kesho kutwa unaondoka, maana mgeni wako anakuja kesho.
Mm. Mm. Mhm.
Basi yule ndama akaanza kukimbia tena akarudi kule alikotokea.
Mm.
Basi tukarudi nyumbani, katulia,
Mm. Taratibu, yaani nyinyi baada ya zoezi moja mnarudi nyumbani mnaendelea na maisha.
tunaendelea na mishe nyingine.
Mm.
Lakini sasa mimi ni mtu sasa wa mji ule sasa, yani mimi pale siondoki, maana sasa kutokana na vazi nilizovishwa, na maana pale siruhusiwi sasa kutoka sasa kwenye mji ule pale, naishia
Mm. Ah, yaani wewe ni kuanzia siku ile ulikuwa unavaa tu kaniki tu.
yani ni kaniki tu, yani vazi langu ni la kaniki tu.
Okay. Mm.
Basi karudi asubuhi, tunaenda ofisini pale.
Mm.
Basi kufika tu ofisini pale namuona yule ndama kaja, akasema zoezi tena nataka kuendelea.
Mm. Mm.
Yule ndama cha ajabu akawa ana mimba, anahangaika pale, anataka kuzaa.
Yaani mmefanya jana tu, leo tayari mimba ni kubwa ya kuzaa.
Yaani yule ndama kama ajabu, yani nashangaa lile tumbo limejaa, ana maziwa yameshuka kisenge, yani kama ng'ombe anataka kuzaa tu vile kawaida.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Babu akanambia tumsubirie mgeni wako anakuja.
Mm.
Mgeni wako hana muda mrefu anakuja.
Mm.
Basi mara dakika kadhaa pale kama 35 40 pale tulizokaa nusu saa, basi kushangaa yule ndama kweli anazaa.
Mm. Mm.
Kuzaa, amezaa kiumbe cha ajabu ambacho hakielezeki. Unaona? Yaani hakielezeki, yani nashindwa hata kukitabiri, kifaranga sio kifaranga, si nini sio nini.
Yaani ni kadogo kama kifaranga.
Yaani kama kana miguu hii minne ile. Sasa kuna mnyama fulani hivi anaitwa sili.
Mm.
Sili yani huyo ni wa kufuga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wanaita kasili, yani kasili yani. Yaani kama sungula hivi, ukimuona kama sungula hivi.
Kana miguu minne.
Kana vimiguu minne lakini kidogo, lakini hicho ni cha kufuga ndani tu.
Mm.
Huwa kinatumiaga huko kwetu mchunga nini. Basi ndama alivyomtoa yule kiumbe pale, yule kiumbe anakuwa anapumua tu kama kawaida yani nzima.
Mm. Mzima tu kabisa.
Basi yule ndama akachomoka akaenda. Basi babu akamchukua yule akanikabidhi mikononi mara tatu.
Mm.
Basi mara mwisho akanambia, shika mali yako ya ng'ombe.
Mm.
Huyu mali unatakiwa uende ukamchimbie kwenye zizi lako pale unapotaka kujenga zizi lako, basi mchimbie huyu kiumbe akiwa hivyo hivyo mzima, mchimbie.
Mm. Akiwa hivyo hivyo mzima.
Kisha mchimbie, ambia sasa babu, mimi kule ninakoenda ni mbali, nitambebaje?
Mm. Mm.
Akasema huyu hata umfungie ndani ya begi hatakufa. Yaani hata umfunge kwenye maroba 100 hawezi akafariki.
Sio kiumbe cha kawaida hivi.
Sio, yani sio kiumbe cha kawaida. Kwa hiyo huyu kamtumbukize kwenye begi lako, afu pale unapotaka kujenga zizi basi, alafu wiki hii
Mm. Mm.
nataka nikupe hela zako uende ukanunue ng'ombe zako mnadani
Yaani anakupa hicho kiumbe na anakupa na pesa.
na pesa.
Mhm.
Basi babu akaenda kwenye mti fulani hivi
Mm.
unaitwa mpera.
Mm.
Unaona? Mpera, yani mti fulani hivi.
Mm. Mapera yanafahamika, mapera.
Basi akachukua majani hayo 7.
Mm.
Majani 7 yale ya mpera 7 akanikabidhi.
Majani ya mpera 7. Mm.
Hii hela yako kila wiki ikifika nenda kanunue ng'ombe wako watatu mnadani. Yaani nakuhakikishia ukifika nenda kajenge zizi. Ukisha mfukia.
Yaani anakupa majani afu anakuambia hiyo ni hela.
Sasa hapo ndo niliposhangaa. Sasa babu,
Mm.
mbona kama masiara? Sema hii ni hela. Yaani kwako wewe ni hela.
Lakini kwa watu haya ni majani. Kwa watu haya ni majani, ila kwako wewe hizi ni hela. Ya sawa sawa.
Mm.
Siwezi nikamvunjia babu masharti. Nitafanyaje tena?
Mm.
Haya babu, tumemaliza, mimi kesho naondoka. Gharama zako unasemaje? Maana sasa kazi aliyoifanya pale kwa wiki ile nilokaa pale ni kubwa, sasa nashindwa hata kale kaela nilipokuwa nako mfukoni, naona hata aibu sasa kumpa yule babu.
Mm. Mm.
Ya sasa babu, gharama zako inakuwaje?
Mm.
Akasema wewe ni mjukuu wangu kuanzia sasa hivi.
Mm.
Wewe hizo hela zako nenda nazo nyumbani.
Na ulikuwa kama na kiasi gani hapo?
Nilikuwa kama na 330,000 hivi kama sikosei.
Kwa wakati huo ni hela nyingi kidogo.
Hela ndefu. 330,000. Sema basi hizo hela rudi nazo nyumbani wakasaidie watoto. Asante yangu mimi utaileta.
Mm.
Ambia hapana babu, shika. Basi tukabishana pale na babu, ikabidi achukue 150,000, mimi nikabakia 180,000.
Mm.
Ambia haya, nipe hela ya chai kama unavyotaka. Ila sasa hizi hela zako usije ukazichanganya na hizi huku. Yaani yale majani nisiyachanganye na hela zangu za kawaida.
Na zile hela zako za kawaida.
Sema hiyo hela ninayokupa unaoyaona ulioyaona wewe kama ni majani, ukifika mnadani hizo ni hela.
Mm.
Una uwezo wa kununua ng'ombe watatu. Ng'ombe wa kwanza kaangalie ng'ombe mweusi asiwe na rangi yoyote
Zaidi ya nyeusi.
zaidi ya nyeusi tu.
Mm.
Ng'ombe wa pili angalia ng'ombe mwekundu ambao hana rangi ya aina yoyote, yani ni mwekundu tu.
Mm. Yeye ni mwekundu tu.
Alafu tafuta dume wa rangi hizi mbili, aidha awe nyeupe na nyeusi au nyekundu na nyeupe.
Ndio.
Basi
Mhm. Na dume ndo awe na rangi tofauti tofauti.
dume ndo awe na rangi tofauti tofauti. Ambia basi sawa. Na hizo hela zako za kawaida nenda katumie na watoto wako.
Mm. Mm.
Ambia basi sawa. Kweli bana, mimi nikarudi
Na kile kiumbe chako.
na kile kiumbe changu sasa nikitia kwenye begi, nikaandaa safari pale, nikarudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Kufika nyumbani sasa mke wangu, vipi baba na nini, mbona kimya, si nini, tena hatuelewi, mzee tumeenda wapi? Nikamwambia kawaida. Lakini amenipa masharti kwamba kile kiumbe nikifukie saa 8 usiku. Yaani nihakikishe saa 8 usiku kamili pale ninapotaka kujenga zizi ndio nakifukia kile kiumbe, bila kujua mtu wa aina yoyote, bila kuonwa na mtu wa aina yoyote.
Mm.
Yaani hata mke wangu anatakiwa asikione kile kifaa.
Mm.
Basi nikamwambia sawa. Sasa mke wangu alipofika pale anataka kunipokea lile begi.
Mm.
Nikagoma, nikamwambia shika tu, nimebebea mfuko wa mboga. Nikamwambia shika tu mfuko, begi achana nalo, mke wangu peleka tu ndani.
Mm.
Basi kaingia ndani, kalihifadhi mwenyewe. Ninapolihifadhi huwa vitu vyangu mke wangu huwa kama anatoka safari huwa nani sitaki avifuatilie sana, nikimkabidhi tu mfuko wake akiona mazaga yake yale, so unajua wanawake kuna vitu vyao wana nani zawadi zawadi wanavitaka, ina maana akishaona zawadi zangu ziko humu basi mule ni mpaka nimruhusu mimi mwenyewe.
Zawadi zawadi. Mm. Mm.
Bwana maisha tuliokulia kama ya ile fimbo nilokuambia mwanzo kipindi tunaanza, unaona, kwa maana hiyo huwa anania akishaona zawadi zake basi.
Mm. Mm.
Basi nikatulia, kalala. Hivyo lala. Sasa yule babu, lakini kuna sharti lingine nilisahau kidogo.
Mm.
Aliniambiaje?
Mm.
Usije ukafanya mapenzi kabla ya kufukia hiki kitu na mke wako. Kabla ya kufukia hiki kitu na mke wako, ukisha kifukia hiki kitu ndio unaruhusiwa kufanya mapenzi.
Ndo unaruhusiwa. Okay. Na wakati ule uliniambia kuna shanga walikuvesha, walikuvua ama ilikuwaje?
Zile shanga walinivua shanga za mkononi, miguuni, kwenye shingo, lakini hizi za kiunoni babu akazibakisha, akasema hiyo sasa ndo dawa yako ambayo itafanya hizo hela zako wewe zinaongezeka tu hizo nilizokupa.
Mm. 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 Yaani shanga za kiunoni utakiwa kuvua.
Yaani sitaki kuvua.
Ulijielezea vipi sasa kwa mke wako baada ya kuona una shanga mwanaume?
Ndugu yangu, hiyo ilinijia changamoto. Kwanza ninakuja sina ninaloliwaza zidi ya zile shanga. Yaani ninakuja njiani napanda kwenye basi lile, sina ninaloliwaza zidi ya zile shanga.
Mhm.
Lakini huwa mke wangu mazingira kwanza nilivyomchukua Huwa ni muelewa, kwa sababu ukimwambia kitu huwa anakuelewa mapema kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo na tulipotokea, alivyotukuta kwenye familia yetu, na familia yetu kaikuta ina mizizo kutokana ya ile mali aloikuta pale. Maana hiyo kuna mizizo tulikuwa tunafanya pale, tulikuwa kuna mizizo ya takiwa msichome magunzi, msifanye hivi, unaona?
Mm.
Yaani mnatakiwa sawa.
Miko mbalimbali.
Yaani miko mbalimbali hivyo yani, unaona?
Mm. Mm.
Kwa sasa nilipofika pale, si mwanamke sasa unamjua ana uchu sasa, mume wake ukishatoka ndani ya wiki akija sasa anataka akukague ukoje ukoje, si unajua tena ile.
Mm.
Basi mimi nikaenda kijiwe. Nika kijiwe nikakomaa.
Mm.
Nikakomaa mpaka saa 5 siku.
Mm. Umechelewa kurudi nyumbani.
Nimechelewa kurudi nyumbani kwa naangalia TV kwa jirani.
Mm.
Unaona? Mpaka saa 5 usiku sasa kijiwe watu wakawa sasa wanagawana sasa wahuni, kila mtu anaenda kwake sasa.
Mm. Mm.
Sasa mimi nenda wapi mpaka ifike saa 8 kamili?
Na kufikia ni muda wa saa 8.
Niwe nakufikiria ni muda wa saa 8.
Na ukirudi nyumbani mke anataka haki yake.
Asi unajua, si unamuona tu mwanamke anataka haki yake.
Mm.
Basi nikarudi saa 5 ile nyumbani kwa mke wangu, kakaa naye sasa.
Mm.
Baba Mwajuma vipi? Mwambia safi. Kuna mwenzangu umepotea, kulikoni, shida nini? Hata mawasiliano kuliko hamna wiki nzima, si mpaka tukapata na mshangao. Mwambia mke wangu, naomba niwie radhi kwa sababu ile familia inanyanyasika kama hivyo unavyoona sasa hivi tumedhalilika.
Mm.
Hapo sasa nataka nimuingie na saundi ni kwa ajili ya zile shanga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unajua wanawake watu wa kudanganya danganya bana, ukipita hapo ukipita hapo mwanamke tayari kalegea.
Mm.
Mke wangu jua mimi nakupenda sana. Ndo kama hivyo unavyoona yule mwenzio amekimbia kwa sababu baada ya maisha magumu, lakini siku zote mimi najua mwanamke wa kwanza ndo mwanamke. Nikaanza kumpamba sasa ile ili mradi mimi kile nitakachokiongea tia swaga, ili kile nitakachokiongea yeye akubali.
Unasema swaga. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikaona zile mali zimetupotea ghafla, mimi nimechanganyikiwa, lakini mpaka sasa hivi nimeamua kukiri kama hivi nilikuwa nimeharibika, ila sasa mimi kuna wazee wamenielekeza kupitia njia mzee alizopitia, kwa hiyo na mimi nikaamua kuzipitia ili angalau kama tutapata ahueni na sisi maisha yetu. Unaona mwenzangu tunavyoteseka.
Mm.
Pia basi sawa, mume wangu umefanya jambo zuri, ninashukuru.
Mm.
Pia basi haya. Ila sasa kuna vitu sasa mimi nimepewa. Kwa ikabidi mchana ukweli tuje tuka nani, tuje tukashangana.
Kabidi mchane ukweli. Akajikuta mnaharibu masharti.
Vitu gani? Basi bana, nikamwambia, nikamwinulia shati.
Mm.
Kumbe sasa tupo wawili, tukaanza kucheka pale. Basi ile nimepita.
Mm. Mm.
Hapo sasa namzuga sasa.
Mm.
Mara saa 7. 7:30 namzuga siku hiyo hatukulala ujue, yani hatukulala.
Yeye anataka, wewe hutaki.
Anataka yata. Mara ilifika tu saa 7 ile dakika 35 45 bado 15. Nikajua hapa tayari sasa nishafuzwa hapa, yani hapo bado dakika chache tu.
Mm. Bado dakika chache. Mm.
Nikakomaa, piga story, vipi mtoto mtundu sana, si nini, yani kama kumpamba fulani ili mradi muda uende. Yupo, yupo. Unajua wenzetu kuanza huwa inakuwa ni ngumu mpaka basi fika saa 7 dakika 56.
Mm. Mm.
Angalia nipo na saa yangu hapo, naenda na muda wangu.
Mm.
Basi nikaanza kutoka nje, sema ngoja nijisaidie hapa. Haya. Bali mchana pale nilipofika kwanza pale muda huu sasa bado sijachukua kifaa changu, ila sasa nataka nikatengeneze mazingira ya kukichimbia sasa kwanza.
Ushachukua kifaa chako muda huo. Mm.
Napanga nitashaliandaa kila kitu.
Mm.
Nikifika naenda sasa fulani, nachukua panga langu, chimba chimbia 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 hivyo.
Mhm.
Basi nikatoka nje. Kaanza kulichimbia, maana nishakagua mazingira ya kujenga zizi langu, kila kitu. Chimbia chimbia pale, ingia ndani. Na kitu changu mwafu nimekisahau.
Mm.
Hapo nikatoa lile begi nje, nikakichukua, nenda nikakichimbia. Ila sasa natakiwa ukichimbie uchi wa mnyama.
Akatoa kichimba hicho.
Yani ubaki na zile shanga tu, uchi wa mnyama. Basi ile sasa muda ule sasa nimejiandaa kwenda, nimebakia na pensi na bana, na ulikuwa ni usiku mkubwa, nimebakia na pensi sasa.
Na ilikuwa ni usiku mkubwa.